Familia ya marehemu Kanji Damani ya jijini Dar es Salaam imemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwasaidia kurejesha mali zao zikiwemo nyumba mbili zilizoko jijini Dar es Salaam zinazoshikiliwa kimabavu na taasisi ya kidini ya Khoja Shia Ithna Sheria Jamaat. Ikitoa malalamiko yao kwa Tanzania Mpya Online TV, familia hiyo imesema kuwa mali hizo zilikabidhiwa kwa taasisi hiyo na marehemu babu yao Mzee Kanji Damani kwa ajili ya usimamizi mpaka wao watakapokuwa wakubwa, kisha warejeshiwe mali zao, lakini taasisi hiyo imekuwa ikifanya kinyume na kuendelea kuzishikilia mali hizo kwa zaidi ya miaka 50 huku ikizitumia kwa maslahi yasiyohusiana na familia hiyo.
Mnasema mmedhulumiwa mali zenu na taasisi ya dini.
Ndio.
Ni taasisi gani mwadhulumu?
Ni taasisi ya Shia Khoja Ithna.
Wakati mzee wako ametoka Arusha na kuja kudai mali zenu hapa, alimkuta ambaye alikuwa rais wa hii taasisi alikuwa ni nani?
Alikuwa Azim Dewji.
Azim Dewji alimwambiaje mzee wako?
Alimwambia aliyokuambia kuja kudai ni wapumbavu sana. Maneno ya fidhuli alimjibu.
Unataka rais akusaidie nini?
Atusaidie sisi kuturudishia nyumba zetu. Atusaidie sisi, atizame haki iko wapi, kwa sababu tunaonewa na kujibiwa maneno machafu na vile vile yale maneno machafu kuweka mpaka watu wanakufa kwa maneno machafu, kwa sababu mtu unapojibiwa neno chafu linakukaza moyoni na unafikiria ni haki yako, lakini unakuja matokeo yake unapata stroke, unakufa. Kama huyu mjomba wangu aliyokuja Ibrahim Abdalla Kanji Damani alikuja kudai nyumba akaambiwa wewe uhusiki, kwenda kufika Arusha, kurudi Arusha hata wiki mbili au wiki tatu, hata mwezi haujafika, amefariki.
Wameeleza kuwa ni muda mrefu wamekuwa wakifuatilia mali hizo bila mafanikio, hali iliyopelekea wanafamilia wengi kufariki wakiwa katika umaskini wa kutupwa bila taasisi hiyo kusikiliza kilio chao, na sasa wameona ni bora kulifikisha suala hili kwa Rais Dr. Magufuli ambaye tangu kuingia kwake madarakani amekuwa ni mtetezi wa wanyonge na mtenda haki. Aidha, wanafamilia hao wamemlalamikia aliyekuwa rais wa taasisi hiyo Bwana Azim Dewji kwa kutoa lugha zisizofaa kwa marehemu baba yao Mzee Ibrahimu Abdalla Damani wakati alipokuwa akifuatilia mali hizo, jambo lililosababisha maradhi ya presha yaliyosababisha kifo chake mapema mwaka jana.
Kwa jina naitwa Nura Mohamed Jiba, ni mtoto wa Hadija Abdalla Mohamed Damani. Kilio changu kikubwa ni uwizi na dhuluma unaofanywa na hii taasisi ya Shia Ithna Asheri Jamaat kupitia viongozi wao akiwemo Azim Dewji. Kikubwa ni watu hawa, watu ni dhuluma sana, wamewadhulumu wazazi wangu nyumba zao zilizopo Arusha, zilizopo Dar es Salaam, ambao ipo mtaa wa India moja na ingine kwa mtaa wa Zanaki, na Arusha iko mtaa Uhuru Road.
Zanaki na
Na hizo wanadhulumu, yani wanadhulumu tuseme si yani kistaili ya kihalisi kabisa kwa dhuluma, kwa sababu amekuja kudai mzee wangu hizi haki zake kwa sababu ni halali yake. Kufika majibu aliyojibiwa amemtia pressure, karudi Arusha amefariki. Na kilio changu kikubwa, naomba Mheshimiwa Rais, ukiwa ndo mtetezi wa wanyonge, na najua kipindi hichi cha miaka 5 ukitoka wewe hizi haki zetu tutopata. Tunaomba, tuko chini ya miguu yako Mheshimiwa Rais, hizi mali zetu tunaomba zirudishwe kwenye mikono iliyo sahihi, ambayo ni mikono ya kizazi hiki cha Abdalla Damani na Mohamed Daman na Kanji Daman.
Wamezitaja mali nyingine za babu yao zinazoshikiliwa kimabavu na taasisi hiyo kuwa ni pamoja na nyumba iliyoko jijini Arusha ambapo taasisi hiyo iliivunja na kujenga hospitali bila ridhaa yao. Wamefafanua kuwa baba yao alizikabidhi nyumba hizo kwa taasisi hiyo kutokana na kuwa na imani na rais wa wakati huo ambaye alikuwa ni mwadilifu na mpenda haki Bwana Molla Kerimal Alibhai. Tanzania Mpya kwa vipindi tofauti ilifika kwenye ofisi za taasisi hiyo kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa tuhuma hizo, lakini wahusika hawakuweza kutoa majibu yoyote ya msingi kwa madai kwamba wameshafikisha taarifa kwa rais wa taasisi hiyo, lakini bado hajayatolea ufafanuzi. Uchunguzi wa Tanzania Mpya Online TV umebainisha kuwa taasisi hiyo inashikilia mali za wanajumuiya wake zaidi ya 60 ndani ya jiji la Dar es Salaam peke yake, yakiwemo majengo, viwanja, shule, hospitali na mali nyinginezo.